Ni fainali ya Jafo Cup. Michezo hii ilianza kucheza tokea mwaka 2024 mwezi wa 7. Sasa leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025 tumefika katika fainali. Michezo hii ilianza katika ngazi za vijiji ambao walishindana katika kila kata, katika kata zote 17. Walipata mshindi wa kata katika kila kata. Kwa hiyo tulipata washindi wa kata 17. Baadaye washindi wa kata walienda kupambana kupata mshindi wa tarafa kwa sababu tuna tarafa 4. Bahati nzuri wakapambana, tukapata timu za tarafa katika tarafa zetu 4 walicheza. Leo hii tumepata washindi katika hizo tarafa katika nusu fainali sasa, na leo hii wameingia fainali timu ya Kisarawe na timu ya Maneromango. Lakini halikadhalika kulikuwa na mshindi wa tatu kati ya timu ya Chole na timu ya Mzenga. Na bahati nzuri katika eneo hilo walipambana vizuri na timu ya Chole iliweza kushinda magoli 2-0. Sasa hapa tuko katika fainali ambapo tunataka tutazamie mpaka mwisho ni kwamba nani ataibuka mshindi kati ya Maneromango na Kisarawe. Katika michezo hii katika kata 17 zote tumeona katika swala zima la kuhamasisha michezo tutatoa zawadi katika wale washindi wa kata. Kila mshindi wa kata atapata zawadi ya jezi maalum pamoja na mpira. Lengo ni kwamba watapoenda huko waendelee kufanya nani mashindano. Lakini halikadhalika manake tutakuwa na washindi katika kata 17 zote. Kila mshindi atapata jezi pamoja na mpira. Lakini halikadhalika watu walioingia katika hii nusu finali ambao tunasema hapa tulikuwa na washindi wanne kati ya Chole na Mzenga ambao walikuwa wanapambana kupata mshindi wa tatu. Sasa hawa nao watapata zawadi zao. Na tumetenga zawadi, lakini kila tarafa itakuwa imepata zawadi ya pikipiki. Kwa leo hapa tutakuwa na kazi kubwa na pamoja na fedha. Mtaona hapa mwisho wa siku ni kwamba zawadi zitakabidhiwa, ni kwamba lengo letu kubwa ni kwamba kuleta hamasa, kuweka burudani, lakini halikadhalika kuangalia vipaji tulivyokuwa navyo. Mimi kama nikiwa mbunge na ambao nimeandaa mashindano haya nimeridhika sana na mchakato mkubwa, japo ulienda katika muda mrefu sana. Nishukuru sana. Leo itafika ndani katika fainali, hakika tunaona kwamba tumeshuhudia hamasa imekuwa kubwa, wana Kisarawe wamejitokeza. Hii ni faraja kubwa kwa Kisarawe katika swala zima la kuleta burudani.
Umekuwa ukiandaa
Vifaa vya michezo waweze kushinda katika maeneo haya. Kwa mara ya kwanza hii sana michezo maalum ambayo tumeandaa kwa wilaya nzima ya Kisarawe kuweza kombe maalum ya Jafo Cup. Katika huu mwaka wa mwanzo katika mashindano maalum tunaona kwamba faraja imekuwa kubwa, hamasa imekuwa kubwa, lakini ushindani umekuwa mkubwa. Hii ni faraja kubwa kwetu kama mimi, mfano mimi ni mbunge wao, lakini wananchi wa Kisarawe ni faraja kubwa sana. Tumeona kwamba tumetengeneza daraja zuri la swala zima la burudani, lakini swala zima la vipaji vya vijana wetu wa Kisarawe.
Mheshimiwa, kuna hili zoezi la kujisajili, kujihakiki katika daftari la mpiga kura, unawaambiaje wananchi wa Kisarawe?
Michezo sasa na maendeleo katika swala zima la daftari la kujisajili wapiga kura. Ni waombe wana Kisarawe, tunaenda katika uchaguzi, tunashiriki michezo, lakini tunaenda uchaguzi mkuu mwaka 2025. Naomba wananchi wa Kisarawe tujitokeze sote kuhakikisha kwamba tunapata haki yetu ya msingi siku ambapo uchaguzi unapofanyika wa wabunge, madiwani na hali kadhalika Mheshimiwa Rais, tuweze kupata watu ambao wanashiriki vizuri katika uchaguzi huu. Imani yetu kubwa wana Kisarawe watajitokeza vya kutosha kuhakiki taarifa zao na kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura.
vipi sasa mheshimiwa, katika michezo ya aina nyingine kama netball, rede ambayo sasa hivi ni mchezo ambao unashika kasi sasa sana katika nchi yetu,
Hii Wazaramo wasema hili kwa ni Kingira Mbago tumeanza. Lakini tutagusa katika maeneo mbalimbali, hasa hata michezo ya drafti, karata, mashindano ya pikipiki, mashindano ya baiskeli na michezo mingine yote. Imani yetu kubwa ni kwamba mwakani tutakuwa tumeboresha zaidi. Katika awamu nyingine inayokuja tutakuwa tumeboresha kuhusisha michezo mingi zaidi. Lengo kubwa ni kwamba kila kipaji kiweze kuonekana na wilaya yetu ya Kisarawe.
unaambiaje sasa wananchi wa jimbo la Kisarawe kuelekea michezo yote?
Kwanza tupambane, tushirikiane kwa pamoja, lakini tulete hamasa ya udugu na ushirikiano, na mwisho wa siku ni kwamba tushiriki vizuri, tupate vipaji, lakini vile vile tupate burudani kwa wana Kisarawe.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.